Na kwa taarifa hiyo kutoka Taita Taveta, tunaelekea moja kwa moja katika maeneo ya Nyeri ambapo yuko ndugu yangu Martin Munene kutufahamisha mengi kwamba hii COVID-19 inapokuwa inaendelea, zile nguvu za kesho ambao daima tunasema ni vijana pia zinaathirika kwa njia moja ama nyingine, maanake makali ya COVID yanazidi kupamba moto kila kukicha. Je, vijana huko wametumia mbinu gani mbadala kuhakikisha kwamba licha makali ya COVID kuwepo, lazima kibarua kisiote nyasi? Kwako Martin Munene.
Naam, asante sana Rashid, na bila shaka kama unavyosema ni nguvu ya kesho, na pia katika nchi ya Kenya ni idadi kubwa ya wakazi ama ya watu huwa ni watu ambao ni vijana, lakini wanasema kwamba hali si hali, wanasema kwamba bidii yao hata kama ni nyingi, mapato yamekuwa chini, na niliweza kuzungumza na baadhi yao na haya ndio walikuwa na ya kusema.
Hali ya maisha imekuwa ngumu sana haswa kwa vijana na wamama ambao walikuwa wanategemea wale vijana wanaofanya kazi ya mikono. Ukiangalia sana tukienda kwa upande wa kupata chakula, alafu tukikuja wakati sasa kumekuwa na mvua mingi sana ambayo imekuwa ikiharibu mashamba ya watu, na sasa kunakuwa na ile kutokuwa na chakula ya kutosha katika vijijini.
Ningetaka kusema watu, saidia mwenzako. Hatujui ni nini unacho, inaweza kuwa ni kilo moja ya unga. Saidia mwenzako, angalia ndugu yako na dada yako, otherwise tutaisha si wote.
Tunaona watu hata kulipa kodi imekuwa shida. Kwa hivyo tunaweza ambia serikali ya Kenya ifikirie venye itajaribu kuinua uchumi wa wananchi.
Na wanasema hata kulipa kodi imekuwa ni shida, lakini wanasema wanajaribu sio tu kujisaidia, lakini pia wakiweza kusaidia mwingine, na wanahimiza tu watu waendelee kusaidiana. Lakini ukiona hata hapa mahali ambapo niko, watu tu wanaendelea kujaribu kufanya kazi zao za kila siku, wakulima wako shambani, vijana wako kila mahali wakijaribu kutafuta lishe, lakini kilio chao ni kuwa hata kama juhudi zao ziko juu, mapato yameenda chini, kila mtu analia hakuna pesa, na wanasema kwamba ingekuwa bora kama serikali kati ya mikakati ambayo wanafanya wafikirie jinsi wao wataweza kushika mkono kijana ili aweze kuinuka na pia apate ama juhudi ambazo wanafanya ziwe na kitu ambayo anaweza kurejesha nyumbani. Maanake kama mmoja alivyosema, vijana wengi huwa wana jukumu sio yao tu, lakini pia kuwasaidia wazazi, lakini wengi wameachishwa kazi katika sekta ya matatu, katika sekta mbalimbali ya hoteli na kadhalika. Hivyo basi wanajikuta wakiwa mahali pabaya, na wanasema tu serikali uangalie na iwafikirie. Kutoka kwangu narejesha kwako Rashid, mimi ni Martin.